Na kwa jina naitwa Godwin Kasbet, mwakilishi wa wananchi katika mradi wa uendelezaji wa bonde la mto Msimbazi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia na kutekelezwa na TAMISEMI, lakini pia ni mwasilika wa maendelezo hayo ambayo kimsingi tunapaswa kupisha hilo eneo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa maendeleo unaokusudiwa kufanywa na TAMISEMI kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Kwa maana hiyo ni mmoja kati ya watu wanaotarajiwa kuhama ama kuhamishwa, na kwa nafasi hiyo kama mwakilishi wa wananchi nimepata kushiriki vikao vingi vilivyoasisi huo mpango wa kulikarabati bonde la mto Msimbazi na kuweza kulifanya kuwa eneo la uwekezaji, eneo lenye tija, badala ya kutoka katika hali ya uwatilishi kwenda kuwa ni eneo la faida. Kama nilivyotangulia kusema awali, ni mwakilishi wa wananchi ambaye nimeshiriki kwenye vikao vingi vilivyoitishwa na TAMISEMI pamoja na Benki ya Dunia wakati wa maandalizi wa kusuka mpango ama mkakati wa utekelezaji wa mradi huo. Nilipata nafasi hiyo ya kuwa miongoni mwa wananchi ambao tulikuwa wengi kiasi, wananchi wa kawaida kabisa kutoka katika maeneo haya ya bonde la Msimbazi, lakini mimi na mwenzangu mmoja Mama Habiba tulipata nafasi ya kuwa ndio viongozi na wawakilishi wakuu wa wananchi ambao wanakwenda kuguswa na mradi huu wa bonde la mto Msimbazi, na hii ni kulingana na taratibu, sera, labda sheria ama muundo uliokwenda kuunda mradi huu na kwenda kuutekeleza na kuusimamia pia. Sasa kama nilivyotangulia kusema, ushiriki wetu wa kiwango kikubwa kwenye mradi hii, tumefahamu vitu vingi, tumeelewa vitu vingi. Tulikaa semina karibu miezi 8-9 inayojadili jinsi gani ya kuliendeleza hili bonde kwa kushirikiana na wataalamu kutoka mataifa mbalimbali duniani waliokuwa wakija kwa ajili ya kufanya huo utafiti na pia kufanya kile ambacho wanaweza kufanya ili bonde la mto Msimbazi liweze kuwa la uwekezaji. Kwa nafasi hiyo tumefika mahali mradi unakwenda kutekelezwa, na wakati wa utekelezaji wa mradi bado tumebaki kama wawakilishi wananchi tukishiriki kwenye vikao mbalimbali vya TAMISEMI vilivyokuwa vikielezea kuwepo kwa mradi huu na pia vilivyokuwa vikitoa maelekezo ya nini kinachokuja kwetu. TAMISEMI walitushirikisha na tushirikiana nao tangu hatua ya awali walipomleta msaminishaji kampuni ya Norplan alikuja kufanya tathmini katika bonde la mto Msimbazi. TAMISEMI kwanza waliwasiliana na sisi kama viongozi wa wananchi ambao tunayafahamu maeneo. Tuna mitaa 18 ambayo mradi huu unakwenda kuanza kwa awamu ya kwanza, kwa maana ya kutoka Salenda Bridge hadi Kawawa Sambusa hapa panapoitwa bucha za nyama za nguruwe kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo katika mitaa hiyo tunaielewa vizuri kwa sababu tuliwashirikisha viongozi wake wa mitaa kwa kipindi kirefu nyuma, tukawa tumefanya organizing nzuri, tunafahamiana na wananchi, tunaifahamu vizuri mitaa yetu. Kwa hiyo kwa faida hiyo TAMISEMI walitutumia, Benki ya Dunia walitutumia, na hata taasisi nyingine zilizokuja kwa ajili ya suala la bonde la mto Msimbazi walitutumia katika kuwapa ushirikiano kuona kwamba wanakizi matakwa yao. Sasa baada ya kuwaleta Norplan ambao kwa mujibu wa taratibu ndio walikuwa wamefanya tathmini katika makazi yetu ya bonde la mto Msimbazi kwa walengwa ambao wanakwenda kuhamishwa. Ilipoisha tathmini, Norplan wakaja wakafanya uhakiki kwa wananchi ambao waliwafanyia tathmini, lakini pia wakaja kuwaonyesha siku chache zilizopita stahiki wanazopaswa kulipwa kama fidia ya majengo yao. Tangu awali wananchi walielezwa taratibu, walielezwa sheria zinazosimamia utekelezaji wa mradi hususan kwenye masuala ya fidia na sifa za fidia. Kwa hiyo wananchi wetu walikuwa wamejiandaa na walikuwa na mkubwa ya kuona hizo fidia ili utekelezaji utekelezwe kwa haraka na wao waliachie ili eneo kwa ajili ya uendelezaji unaokusudiwa. Lakini kwa bahati mbaya sana, baada ya kuja kuonyeshwa stahiki ambazo wananchi wetu wanalipwa tarehe 6 ya mwezi Machi, ndipo zoezi hili lilianza kwa hii mitaa yetu ambayo inakwenda kuanza utekelezaji wa mradi huu. Wananchi walitaharuki, wananchi walikuwa na manunguniko na masikitiko kutokana na fidia ambayo kwao waliiona ndogo kulingana na uwekezaji waliouweka. Kwa hiyo kukawa kuna malalamiko mengi. Kama mwakilishi wa wananchi, zoezi lilianza Jumatatu ya tarehe 6, siku ya Jumanne niliwasiliana na TAMISEMI kuwaeleza hisia za wananchi wetu, na niliomba kwa niaba ya wawakilishi sisi tukutane na watu wa TAMISEMI ili tujaribu kuliweka sawa hilo lililokuwa linaendelea. Kwa bahati mbaya sana hilo halikuwezekana, lakini kwa sasa hali ilivyo, kila mtu anayeshuhudia, malalamiko yamekuwa mengi mpaka sasa hivi wananchi wanapeleka malalamiko, wanaandika malalamiko kupeleka kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kupitia hizi media, kupitia hivi vyombo vinavyotumika katika uwasilishaji wa taarifa ama mawasiliano, niiombe TAMISEMI kama mwakilishi wa wananchi ambao tunaishi nao wananchi Kwenye maeneo yao, ambao na sisi ni miongoni mwa hao waathirika wa fidia. Nilikuwa ninaiomba TAMISEMI tuwe na kikao cha pamoja kati ya wawakilishi wa wananchi kwa ngazi za ubunge, udiwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tukae na watu wa TAMISEMI. Hebu tulizungumze hili ndani, kutokana na hii taharuki iliyopo na hii hali ya sintofahamu iliyokuwepo, haya manunguniko ambayo wananchi wetu wanayo. Nilikuwa naomba sana na nilikuwa natamani TAMISEMI waandae kikao kwa ajili ya kuwashirikisha wananchi wawakilishi wao wa ngazi zote, lakini pia waweze kuwawakilisha na ngazi pia ya ubunge wa manispaa zetu mbili za Kinondoni na Ilala. Kwa pamoja tujadiliane juu ya malalamiko haya mengi, juu ya manunguniko haya mengi ambayo wananchi wameyalalamikia kwa kiwango kikubwa. Kusema kweli inasikitisha, na kama TAMISEMI wataendelea kukaa kimya hivi wakawa wanajifungia tu wenyewe, tathmini tumeshafanya, uhakiki tumeshafanya, uonyeshaji wa fidia za wananchi umeshafanyika, malalamiko yamejitokeza. Tunaomba TAMISEMI tukutane, tujadiliane haya tukiwa ndani, tuone kilichojitokeza kupelekea haya ambayo sasa hivi yamejitokeza. Kuanzia upande wa fidia, wananchi wana maswali mengi, wananchi wanahitaji kupata ufafanuzi ambao sisi majibu hayo hatuna. Wananchi wana malalamiko mengi tangu siku ya kwanza ya kuonyeshwa hizo stahiki zao, jinsi walivyokuwa wakipewa maoni na watu waliokuwa wakiwaonyesha, jinsi walivyokuwa wakielekezwa na watu waliokuwa wakiwaonyesha hizo stahiki zao. Kwa hiyo nilikuwa naiomba TAMISEMI kama mwakilishi wa wananchi katika bonde la mto Msimbazi, ambaye tulishiriki na ninajua TAMISEMI mnajua tulishiriki kwa kiwango kikubwa kufanikisha mradi wa bonde la mto Msimbazi. Ninaomba kwa niaba ya wananchi hao tukae na nyinyi TAMISEMI, wakiwemo wawakilishi wengine, akiwemo mtathmini Nuru Plani, akiwemo madiwani, wakiwemo pia na wabunge, wenye viti wa serikali za mitaa, tulizungumze ili tuone ni kwa jinsi gani lilijitokeza, uhalali wake, usahihi wake na haki yake ikoje. Haiwezekani malalamiko ya wananchi yakawa makubwa kiasi hiki, alafu watu wakawa wanajibu kupitia vyombo vya habari, ndiko wanakojibia. Wananchi wanalalamika na wanatoa majibu, wananchi wanalalamika na wanatoa majibu. Nilikuwa ninaomba, ni busara ya kawaida, ni hekima ya kawaida sana, watu wanapotaka kupata ufumbuzi wa jambo kuzungumza. Kwa niaba ya wananchi wa bonde la mto Msimbazi, ninawaomba watendaji wa TAMISEMI kama TAMISEMI, tukutane, tujadiliane, tufanye tathmini na sisi tuseme ya kwetu tuliyoyaona, tuliyoyasikia, yaliyotupendeza na yasiyotupendeza, ili tuweze kwenda mbele zaidi, kwa sababu tunajua huu mradi unahitajika na kila mtu anahitajika. Tutasema ndani ya hicho kikao, tusingependa kuzungumza haya tunataka kuzungumza tukiwa nje ya hivyo vikao, lakini ikibidi kuzungumza tukiwa nje ya vikao tutazungumza. Lakini tulikuwa tunatamani, na ndio sababu mpaka leo hatujazungumza chochote, na tulikuwa tuna haki na nafikiri ni wajibu wetu kutoa tathmini yetu kile ambacho tulikiona kama wawakilishi wa wananchi katika bonde la mto Msimbazi, zoezi zima jinsi lilivyoendeshwa. Nilikuwa naomba sana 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 viongozi wa TAMISEMI, andaeni kikao cha kufanya tathmini ya zoezi mpaka lilipoishia kwenye uonyeshaji wa malipo ama stahiki za wakazi wa bonde la mto Msimbazi. Tujadiliane kuanzia hapo. Ninapenda kuwasilisha.